Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, kwanza mimi sikujitambulisha wakati wanajitambulisha wengine.
Ndio.
Mimi ni mwandishi wa habari wa habari za uhifadhi na utalii tu, siandiki mambo mengine.
Nashukuru.
Ukiona ninaandika mambo mengine yana connection na hiyo sekta.
Na hiyo ya utalii. Ni kweli, ni kweli.
Nimefurahi kwanza kukuona uko imara.
Asante sana.
Na labda niwape pole na changamoto hii ya tembo, lakini hongera sana kwa ujumbe mzuri ambao umeutoa hapa.
Ndio.
Uharaka wa mambo yote haya unakuja kutokana na umahiri wa waziri, lakini anayeyasukuma mambo yote haya ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Pengine kwa maneno machache kabisa, ukiwa mzee mstaafu, ukiwa waziri mkuu mstaafu, lakini umeyaona mengi, mtumie salamu Mheshimiwa Rais kwa kuwakumbuka wananchi wake wa huku vijijini kabisa, ambako yeye kutokana na majukumu yake pengine anaweza asifike kwa haraka, lakini anahakikisha taasisi zake na mamlaka zake au wasaidizi wake kwa haraka wanakuja kuangalia changamoto kama hii.
No. Ndio, mimi nasema kwanza, nataka nichukue nafasi hii nimshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyojituma kuwasaidia wananchi wake. Kwa mfano hakuna mahali popote ambapo limetokea janga na yeye asiwepo, na akienda pale anaacha misaada ya kweli ya kuwasaidia wale waliopata matatizo ya majanga hayo. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tuna rais ambaye anajituma kwa matatizo ya wananchi. Sasa hii ya papo kwa papo ndio wananchi wanataka. Jana waziri alikuwa hapa, kesho helikopta inakuja. Hayo ndio tunayotaka.
Yeye ajue kwamba hawezi kufika kila mahali, lakini taasisi zake zinafika kila mahali. Na mimi kama mbunge mwanamke wa jimbo, tuko 24 tu mle ndani, ananipa faraja sana, ananifariji kweli kweli, na anaonyesha kwamba wanawake tunaweza, kwa sababu mimi nina uhakika na ninarudia, nina uhakika nafanya kazi jimboni kwangu, lakini sasa nafanya kazi kwa bidii zaidi, nikimwona anavyotumika ananiongezea nguvu. Naomba apate salamu zangu kwamba amegusa wananchi wangu, si mara ya kwanza hii, amewagusa sana, anazidi kuingia ndani ya mioyo ya wananchi ndio nao. Jimbo zima linampenda Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, jimbo lote linampenda Mama Samia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, tunawashukuru sana.
Asante sana.
Thank you very much for your time.
Asante.
Sisi ngoja tukapambane kwa sababu muda wa hawa jamaa ndio huu.
Asante.
Tutaleta feedback na kwa sababu na nyie mnapita pita huko, nadhani habari zetu mtazipata, na tukiwa juu huko obvious mtakuwa mnatuona.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.